Karibu sana mwanamichezo, tupige stori mbalimbali za kimichezo. Natumaini uko vizuri, weekend yako imekwenda vizuri kabisa. Najua wale wenzangu na mimi wawekezaji ambao jana kuna michezo mbalimbali iliweza kupigwa kwenye ligi mbalimbali. Natumaini tutakuwa tumevuna vibunda vya kutosha, lakini kama hatujavuna basi ndo mpira uko hivyo, unakuwa na matokeo matatu, timu ambayo unaitarajia kwamba itapata matokeo mazuri inakuangusha. Ni hivyo maisha yanakuwa yanasonga. Hii hapa ni Sky Update, kipindi ambacho kinakuletea update mbalimbali za kimichezo hususan barani Ulaya, kuangazia zile sajili, lakini pia tetesi za usajili, matokeo ya ligi mbalimbali, yote unapata kwenye Sky Update. Mimi ni defensive midfield Justin Mwalinga, hapa hapa ukinisikia ujue ndo ile tamu ya kuweza kupata stori za kimichezo. Bwana, tunaanzia nchini Uingereza, klabu za Manchester United na Chelsea zote kwa pamoja zinamwania kiungo wa Sunderland Jobe Bellingham mwenye umri wa miaka 19 hivi sasa, ambaye anakipiga kunako klabu ya Sunderland. Amekuwa na kiwango bora zaidi akifunga magoli 4 huko pia akiasisti asisti 3. Awali klabu ya Real Madrid iliweza kumwania na kushawishika kuweza kumtaka kumsajili ili aweze kuungana na kaka yake Jude Bellingham, lakini kwa hivi sasa Chelsea na Manchester United zipo mbioni kuweza kutaka kumsajili mchezaji huyo. Tukiendelea kusalia hapo hapo nchini Uingereza bwana, kunako klabu ya Manchester United, Ruben Amorim anataka kuboresha kikosi chake cha Manchester United, kwani anamtazamia kwa karibu zaidi mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Jean-Philippe Mateta ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye kiwango bora zaidi akifunga magoli 11 lakini pia akiwa na asisti 3. Hivyo Ruben Amorim amepanga kuboresha kikosi chake, kwani striker zake Rasmus Hojlund pamoja na Joshua Zirkzee wamekuwa na kiwango ambacho hakina mwendelezo ndani ya klabu ya Manchester United. Hivyo fans wa Manchester United, striker itu mwitu msitu hilo hapo, mshindo wenyewe msimu ujao kukaa top 4 au vipi? Yes. Taarifa nyingine ni kule nchini Saudi Arabia ambapo klabu za nchi hiyo zimepanga kuweza kumsajili center back wa klabu ya Real Madrid Antonio Rudiger ambaye kwa hivi sasa amekuwa na majeraha ya mara kwa mara na kutokupatikana kwa wakati ndani ya kikosi cha Carlo Ancelotti. Lakini pia tukiendelea kusalia hapo hapo nchini Saudi Arabia, wana klabu ya Al Hilal Riyadh baada ya kuachana na Neymar Jr wamepanga pia kuweza kufanya replacement kwa mshambuliaji huyo, kwani wanamtazamia kwa karibu zaidi winga wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Brazil Rafinha ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye kiwango bora zaidi. Tutazamie kwamba Saudi Arabia wataweza kumshawishi Rafinha aweze kujiunga na klabu ya Al Hilal, lakini pia wanaweza kumpata Antonio Rudiger. Kumbuka kwamba mtazamaji wa Sky TV, Saudi Arabia sasa hivi wanafanya investment kubwa zaidi ya kushawishi nyota kadhaa kutoka barani Ulaya kuweza kwenda kucheza ligi ya Saudi Pro League. Yupo kule Sadio Mane, yupo Cristiano Ronaldo, yuko Savio, wako wachezaji wengi sana ambao wameshawishika zaidi kwenda kujiunga na ligi ya Saudi Pro League. Naam, jana kuna michezo kadhaa ambayo imechezwa, ligi mbalimbali ziliendelea hapo jana. Wapo ambao walilia, wapo ambao walifurahi, lakini hiyo yote ni ndo maisha ya football yanavyotaka hivyo. Sasa jana nchini Uingereza kuna watu ambao wamelia kutokana na matokeo. Mchezo mkubwa ambao ulikuwa wa kuvutia watu wengi ni kati ya Manchester United dhidi ya Arsenal. Mchezo huo ulimalizika kwa kufungana goli 1-1 mpaka dakika 90 zinakamilika. Waliofanya mchezo huo uwe hivyo uishe kwa dakika 90 kwa 1-1, Bruno Fernandes aliyefungia Manchester United dakika ya 45 ya mchezo, lakini pia Declan Rice alikuja kusawazisha kunako dakika ya 74 ya mchezo. Hivyo mpaka mchezo unatamatika walienda sare ya kufungana goli 1-1. Hivyo Manchester United hali yao inazidi kuwa mbaya zaidi, japokuwa mchezo ulikuwa ni mgumu. Mchezo mwingine, Chelsea wamerejea top 4 baada ya Manchester City juzi kufungwa goli 1-0 dhidi ya Nottingham Forest. Jana Chelsea wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya klabu ya Leicester City, hivyo wanafikisha alama 49 ndani ya msimamo wa EPL wakiwaacha Manchester City alama 1. Lakini mchezo mwingine ambao uliwastaajabisha watu wengi, japokuwa matokeo si ya kushangaza kulingana na mwenendo wa klabu ya Tottenham Hotspur. Jana pia wanalazimishwa sare ya kufungana goli 2-2 dhidi ya Bournemouth.
Kwa hivyo Tottenham Hotspur mwendelezo wao kwa hivi sasa unaendelea kuwa mbaya kulingana na matokeo ambayo wamekuwa wakiendelea kuyapata. Yes, sasa tukiangalia top 4 ndani ya EPL kwa hivi sasa kwenye msimamo anaongoza Liverpool akiwa na alama zake 70, lakini pia nafasi ya pili yuko Arsenal mwenye alama 55, nafasi ya tatu yuko Nottingham Forest akiwa na alama 51, nafasi ya nne yupo klabu ya Chelsea mwenye alama 49. Hiyo ni EPL ambapo jana ilikuwa ni mwendelezo wa mechi kadhaa ambazo zilipigwa, lakini pia Jumamosi kulikuwa kuna mechi kadhaa ambazo zilipigwa. Naam, La Liga Santander jana iliendelea, klabu ya Real Madrid ikaendeleza ushindi baada ya jana kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Rayo Vallecano. Real Betis ya Bisho Antony ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Las Palmas. Atletico Madrid jana wanapoteza dhidi ya Getafe goli 2-1, lakini Sevilla wakatakata na ushindi baada ya kuibuka na goli 1-0 dhidi ya klabu ya Real Sociedad. Msimamo wa La Liga Santander umekaa namna hii. Barcelona anaongoza akiwa na alama zake 57, lakini anayefuatiwa ni Real Madrid mwenye alama 57. Atletico Madrid kwenye nafasi ya tatu akiwa na alama zake 56. Kwenye nafasi ya nne yupo Atletico Madrid akiwa na alama zake 49. Hivyo ndo ilivyo msimamo wa La Liga ya Santander. Hii imetokea baada ya timu zote nne kutokuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi. Watashinda mechi tatu, lakini mechi ya nne wanapoteza kama ilivyo jana. Atletico Madrid anapoteana, ilikuwa ni nafasi ya wao kuweza kuwapita Real Madrid, lakini ndo maisha ya soka yako hivyo, ligi imekuwa ya ushindani kwelikweli. Naam, moja kwa moja NBA regular season siku ya kesho alfajiri itapigwa michezo kadhaa, lakini baadhi tu ya timu ambazo utatarajiwa kuziona siku ya kesho ni pamoja na LA Lakers ya mwamba LeBron James, lakini pia Golden State Warriors kesho watakuwa uwanjani, bila kuwasahau Washington Wizards, bila kuwasahau pia Toronto Raptors. Timu zote hizo kesho nitakupa matokeo yake, wametoka namna gani, wamepiga pointi ngapi siku ya kesho. Usisahau kuwa wa kwanza kufungua Sky TV na kutazama ni aina gani ya matokeo ambayo yametokea siku ya kesho. Mimi ni defensive midfield Justin Mwalinga, Instagram na Facebook unaweza kunifollow ili uwe wa kwanza kupata update za kimichezo.